Easter Church.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yes, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi amenipatia kukuwa mbele yenu kama pastor wa Easter Church. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina ni Irene Maria, nimeokoka na mpenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. I'm the senior pastor Easter Church.
Amen.
Amen. Nashukuru pia baba yangu Bishop kwa kunipatia nafasi kukuwa chini yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kitu ya kawaida mpendwa, si kitu ya kawaida, bali ni kwa sababu ya Mungu. Kuna vile Mungu tu anafanyanga kazi yake. Mungu si kama mwanadamu. Unaweza angalia mtu ukaona hafai, lakini kwa Mungu anafaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So nashukuru Mungu kwa sababu akona mipango mizuri sana kwa ajili yako mwana Easter Church na kwa ajili yangu kama pastor. Amen. Tutakapozidi kupenda huyu Mungu, najua atafanya mambo makubwa sana na mambo ya ajabu. Kitu ingine nashukuru sana Mungu. Baba yangu alisimama akasema anataka kubadilisha anga ya Mombasa. Na hakika nimeona mvua ambayo sijaona kwa maisha yangu. Nimeona mvua ambayo si mvua ya kawaida. Hata Meru huwa naisifu nikisema iko na baridi na iko na mvua. Lakini ajabu Mombasa inanyesha na kule Meru hatujaona mvua. Na hata ikipita ni ile ya kupita tu, lakini hapa inamiminika kama kumiminika.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe utakaposimama ukisema utabadilisha anga, utabadilisha. Na watu wote tukisimama tuseme pia tunataka kuleta utajiri hapa Mombasa, I'm sure itakuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukisimama tuseme tunataka kuleta amani hapa Mombasa, hakika itakuwa. Bwana Yesu apewe sifa. So kuna mahali unaweza simama wewe mwenyewe useme baba yetu alisimama akasema anga ibadilike ikuwe nzuri, na hakika imekuwa. Na pia unaweza simama useme hatutaki umaskini hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na itakuwa kwa sababu Mungu ni mzuri. Viewers from wherever you are, this is Easter Church. We love God, and my mission is to teach people about the will of God, because many people, they are better praying to get the things of this world, but they don't know what God wants for them to do. Praise the living God. So nafundisha watu tu kujua kile Mungu anataka pia wafanye, si eti kila wakati Mungu nipe bwana, Mungu nipe bibi, Mungu nipe watoto, lakini hujui kile Mungu anataka ufanye. So nafurahi sana kwa sababu kuna vile watu wameanza kuelewa Mungu pia ni mzuri, na kuna vile Mungu pia anataka ufanye ndio akubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeona Mungu akitenda kazi katika Easter Church. Nimeona Mungu akiponya watu. Nimeona Mungu akiregeshea watu maisha. Nimeona Mungu akifanya mambo makubwa sana hapa kanisani. Kuna watu walikuwa wagonjwa kiasi ya kuwa nikiangalia naona hapana. Lakini Mungu akafanya matendo makubwa akawaponya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Akaleta uponyaji wa nguvu. Amen. Kuna msichana alikuwa hawezi kutoka ndani ya nyumba kwa sababu alikuwa akikohoa sana. Akiongea anakohoa, akiongea anakohoa, na sasa Mungu amemponya. Yaani alikuwa hawezi kukaa karibu na watu. But I thank God saa hii hata ameajiriwa kazi. Matendo makubwa ya Mungu amefanya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Siku ya leo mwezi huu tuko ni mwezi wa saba, mwezi wa 2023 tulisema ni mwaka wa double double blessing. Na mwezi ambao ni mwezi wa saba nawafundisha kuhusu being serious, being serious, being serious in what you do or in what we do. So it is the month tunastahili tukue serious.
Zaidi ya vile tunakuanga. Amen, Ma'am Mariam. Ni mwezi tunastahili tukue serious, kwa sababu watu wengi wamechukulia kila kitu ni kama kawaida, na sasa ule ukawaida umeletea mwanadamu shida. Mnaona Sauli, Mungu ndiye alitumana kwake akasema, nimempendezwa, nimeona huyu mtu ataokoa watu wangu. Na akaambia Samuel aende amuanointi Sauli akuwe mfalme wa Israeli. Lakini Sauli alipo anointiwa akashindwa kusikia mashauri ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akamwambia kutii ni bora kuliko hata sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Ufalme wake ukakuwa rejected. So unaweza kosa hata kazi kwa sababu ya kutokuwa na serious. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu nyingi unaweza kuluzi kwa maisha yako kwa sababu of lack of seriousness. Hata hiyo ndoa yako unaweza kuilose kama utakuwa serious. Hata biashara yako unaweza kulose kama utakuwa serious. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote unamiliki unaweza kuacha kama utakuwa serious. Bwana Yesu apewe sifa. Hata huyu Mungu unaweza kumwacha kama utakuwa serious. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kama utakuwa serious, utakuwa uko serious kwa ufalme huu mwingine. Na huu mwingine ukizidi huku kwa Yesu, unaenda side ile nyingine. So let be serious. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unatukuza Mungu, usione kama shetani anafurahi sana. Hapana. Anajaribu vile atakuwinda. Anajaribu vile atakupata. Na kama uko serious kwa mambo ya Mungu, utaendelea tu mchezo, utaendelea tu hivyo ulivyo, na baadaye shetani anaweza faulu kukuvuta upande wake. So be serious. Tell your neighbor, be serious. Mwambie mwingine neighbor, be serious. Mwambie mwingine neighbor, be serious. Yes. Ni vizuri uambie rafiki yako akuwe serious. Maana kama hatakuwa serious, huenda ukapoteza chochote ambacho unamiliki. Lakini ukiwa na seriousness, shetani atashindwa kukuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani atashindwa kukuelewa wakati utakuwa serious. Na watu ambao wako serious hawaongeangi mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao wako serious hawaongeangi mambo mengi, wanapenda kusikia kuliko kuongea. Bwana Yesu apewe sifa. Wanapenda kusikia kuliko kusema. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata Biblia pia inasema ukuwe wa haraka ya kusikia si kusema. Bwana Yesu apewe sifa. So ni vizuri hizo vitu zote upate kurealize ndio upate kuweka your seriousness. Amen. Amen. Topic yetu ya leo inasema God's love. Inasema nini?
God's love.
Topic yetu ya leo inasema God's love. Love ambapo ni subtopic. Main topic ya mwezi huu ni be serious, subtopic God's love. Bwana Yesu apewe sifa. Na nitakwambia kiufupi, mwana Easter Church, Mungu alipokuumba hakukuumba ndo akuangamize. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alipokuumba alikuumba kwa makusudi yake, na aliumba mwanadamu out of love. Ule upendo Mungu alikuwa nao ndio upendo ambao Mungu aliumba nao mwanadamu. Aliumba vitu vingine vyote, na baada ya kumaliza akasema na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Bwana Yesu apewe sifa. So kitu nataka uelewe, wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
You are created by God's image. Uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Destiny, uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu wako ako hivyo hivyo ulivyo. Hata masikio yake ni kama masikio yako. Hata meno yake ni kama meno yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mariam, Mungu wako ako vile ulivyo. Ukijiangalia tu ona Mungu.
Kama hujawahi ona Mungu, nenda kwa kioo uangalie vile ulivyo. Hivyo ndio Mungu alivyo Irene. Amen. Akaketi chini akasema, na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Amen. Josephine, vile ulivyo, hivyo hivyo ndivyo Mungu alivyo. Simithe vile ulivyo, duplicate, ndivyo Mungu alivyo. Eh? Ushaiona katoto kamezaliwa kamefanana baba? Eh? Ukiangalia kakichwa ni kama baba, tumacho ni kama baba. So we are created by God's image. Bwana Yesu apewe sifa. Ndorini vile ulivyo ndivyo Mungu alivyo. Hata sijui kwa nini tunapenda kusema eti masikio turembeshe hapa, eti tuweke hapa hapa sijui nini. Sasa unajiharibia vile ambavyo Mungu hakukuweka. Sasa hizo unaziongeza, Mungu yeye hajaongezea. Bwana Yesu apewe sifa. So ni vizuri ukae vile ulivyo. Ni vile sasa warembo mpaka warembeke. Amen, inaruhusiwa. Hata kwa Biblia inatambulikana. Mungu anasema mngetumia hii masaa yote kujirembe, kuniomba kama vile msichana anatumia kujirembesha, mngekuwa very far. Amen. Amen. Mahali ingine anasema kwa nini mnanisahau? Kwani bibi harusi anaweza sahau nguo yake ya harusi? Hapana. So we are hatujaruhusiwa kusahau Mungu. Kama huwezi kusahau nguo yako ya harusi, hata Mungu pia usimsahau. Bwana Yesu apewe sifa. Can you imagine uko na harusi yako? Eh? Eti urauke uoge na hujui kama nguo yako iko kwa shop ama imeletwa nyumbani. Hiyo kitu kwa ndio lini inawezekana? Eti siku ya harusi waanze kuuliza na ile dress yangu ya harusi iko wapi? Hiyo ni kitu haiwezekani. Jeremia ndio inasemanga hivyo kayu, inasema mbona mnanisahau? Kwani mwanamwali anaweza kusahau nguo yake ya harusi? Hawezi sahau. Lakini kwa nini nyinyi mnasahau Mungu? Kama unaweza weka karinda hapa na ukakumbukange kako wapi kila masaa, kwa sababu ndio utavaa kesho. Kwa nini unasahau Mungu? Si vizuri. So mwanadamu hakuumba Mungu hakuumba mwanadamu amwangamize, bali aliumba vitu zote. Alipomaliza akasema na tuumbe mwanadamu kwa umbo lake. Mwanadamu akaumbwa kwa image of God. Na alipoumbwa baadaye Mungu akamwambia tawala hizi vitu zote, tawala samaki wa baharini, ndege wa angani. Akamwambia vitu zote, zote tawala, hata mboga za kondeni zote kula. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia hata nchi yote tawala. Imagine you are given authority hata kutawala nchi yote na vyote viko huko ndani hiyo nchi. Imagine uko na uwezo wa kutawala hali. Eh? Uko na uwezo wa kutawala kila kitu. Hata hao wadudu wanatambaa, uko na uwezo wa kuwatawala. Hata wanyama uko na uwezo wa kuwatawala. Hey. Imagine ile cheo Mungu amekupatia mwanadamu. Eh? Uko na uwezo wa kutawala vitu vyote, vyote, hata dunia hii uko na uwezo. Lakini Mungu akasema, nimepatia mwanadamu mamlaka na mimi nataka nimwekee sheria. Ndio sasa akiharibu, asipofuata sheria ajue nimekasirika. Kile kinanikasirisha ndio sasa nipate kukielewa, apate kuelewa. Amen Irene. Ni kama sasa bwanako akuoe. Akikuleta ndani ya nyumba na kuambia hizi vitu zote ni zako. Lakini sasa usiguzange hii redio. Hii mimi mwenyewe ndo nitatumianga hiyo redio. Hii TV tumianga hii TV, hii ingine iache, hii ni yangu. Sasa wakati utaenda kuguza vile vitu bwanako alisema, utakuwa unajua nimemkosea bwanangu. Amen. Na Mungu pia aliweka sheria hivyo. Anakuambia tawala kila kitu. Lakini ukifanya kitu kama hii ambayo ni nini, akaweka sheria 10. Ya kwanza akasema nini Magi? Usiibe. Ndio sasa nipate kukupatia uhuru wa yaani ndio upate kusherehekea hizi vitu zote. One thing, ukijua ukinikasirisha utakuwa umeiba. Na Mungu aliweka hizo sheria ndio mkuwe in harmony. Aliweka hizi sheria ndio mkuwe na upendo.
Si eti ukute ng'ombe ya jirani yako uende ufungulie ifanye ni yako. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu aliweka sheria ndo akusafeguard. Aliweka sheria ndo msichukiane. Aliweka sheria ndo mkae na upendo. Si eti mwanaume aoe bibi amtolee mahari, alafu baadaye aone akipita barabarani akute mwanaume mwingine anasema mwa. Hiyo ni makosa. Ndio maana yake sheria ikawekwa. Amen ma'am. Ndio maana yake sheria ikawekwa ndio tukae in peace. So sheria ililetwa ili kusaidia kukaa in peace. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na sasa unapokataa kutii sheria ndio maisha yako inaangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio sasa maisha yako inaangamia. Tuangalie Genesis 1. Kitabu ya Genesis 1. Kitabu ya Genesis 1 inasema 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akasema, na tufanye mwanadamu. Genesis 1:26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akasema nini? Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na nchi yote. So umepewa uhuru wa kutawala nini kayu? Samaki wa baharini ako under your, eh? Ako under your what? Eh? Authority. Samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wote. Niliwaambia ndovu akiua mwanadamu hawezi enda kukaa na ndovu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Akiua mwanadamu hawezi kukaa na ndovu wengine. Umenielewa Halis? Amen mami. Hakuna kitu kinastahili kudhuru mwanadamu. Hata kama ni ndovu, akikuua mwanadamu anatengwa na ndovu wengine, labda wamuue. Mwanadamu aliumbwa akiwa kitu special. Bwana Yesu apewe sifa. And very special. Yaani vile Mungu alikuwa ana expect matunda ya mwanadamu, si vile tunaonyesha. Bwana Yesu apewe sifa. Tunastahili tu improve kuleta matunda mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu, maana tunamshangaza. Hata yeye saa ingine akikaa anashangaa, kwani mwanadamu aligeuzwa na nini? Samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. So mwanadamu alipewa mamlaka ya kuwa na nini? Ya kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Namba 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba. Mwanamke na mwanamume aliwaumba. Namba 28. Mungu akawabariki na kusema, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Na ukiangalia labda kuna mtu hata hakulangi hii nini. Kuna watu hata hawakulangi mboga, na Mungu alisema kuleni mamboga. Sijui nani ataniletea mboga hapa Jumapili, mchicha. Na ile ingine ni gani? Mkunde. Aha. Ingine Mama Mariam. Mnavu. Ingine. Aha.
Mrenda.
Mrenda. Ingine spinach. Yes, good. Ingine sukuma wiki, cabbage. Hizo vitu zote Mungu alipenda mkule. Alisema, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche Utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu. Matunda yake yenye mbegu, yani tulipewa hata authority ya kukula matunda yako na mbegu ndani, kama avocado, chakula ambayo haina chumvi, mapaupau, papayu, hapa Mombasa si paupau, papaju, na nini ingine, maembe. Mimi napenda ile embe ya apple. Nani anaweza niletea apple? Apple unaweza kuta ni kikubwa, lakini ukikula kambegu kake ni kadogo. Hiyo apple ni tamu. Mungu ni mzuri sana. Amen Alice. Alipeana matunda zote ndio mkule Alice. Lakini sasa hatukuli. Tunavunja sheria ya Mungu pia kwa kutokula hizo matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Vitakuwa ndivyo chakula chenu. Examples: avocado, mapera, maembe, mapapayu, etc. Na chakula cha kila mnyama wa nchi. Na chakula cha kila mnyama, yaani ukule kila mnyama. Kware. Na kuna mtu amekaa mwezi hapa hajakula nyama. Na Mungu alisema nimewapatia chakula cha kila mnyama mkule. Ingawa kuna wale aliodhoresha akasema wale wako na miguu ya kushikana msikule kama nguruwe. Sasa yani zile mliambiwa msikule ni kidogo sana, zingine zote kuleni. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Mungu anachukuanga kadogo, nyingine yote ni yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mkaambiwa na chakula cha kila mnyama wa nchi, inji ng'ombe mkule, mbuzi mkule, kuku mkule, na cha kila ndege wa angani. Kuna ndege pia mnastahili mkule juu ya anga. Amen. Ndege, kuna ndege wa angani na nyama unaweza kula pia. Namba 3, na ncha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Hata kile vinatambaa tambaa pia mkuleni hicho. Hizi za kutambaa ni gani tunakulanga? Kuna zile tunaitanga kule kwetu ukinyesha ndoya. Ndoya. Tunaitanga nini? Permit. Something to do na hiyo jina. Permit, ya? Termite. Wajua nimetoka shuleni kitambo sana, lakini bado naweza kukumbuka. Naangalia mahali ilikuwa kwa kitabu, ndio nimeiangalia hapo imechorwa. Bwana Yesu apewe sifa. So akasema hata hizo vinatambaa hivyo, chukueni mkaange, wekeni vitunguu na mafuta mkule. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini Mungu hajapenda mwanadamu jameni? Kama mmepatiwa mpaka vitu vya kutambaa, vitu viko angani, kwa nini usipende na huyu Mungu? Vyote vitambaavyo, kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, na majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Siku ya sita. Sasa mwanadamu ameumbwa na kile kitu kimefanyika, ameambiwa chakula yake yote. Mungu akaona kila kitu imekuwa sawa. Amen. Na baadaye imagine Mungu hakufurahia hiyo kazi alifanya. Watu wili. Mungu aliumba mwanadamu akaweka kila kitu chote Smith, na baadaye hakufurahia hiyo kazi yote alifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hakufurahishwa hiyo kazi alifanya. Imagine Magi. Yaani aumbe vitu vyote, yani alikuwa anaandalia mwanadamu maisha mazuri. Lakini baadaye mwisho wa kuumba vitu vyote akasema na tuumbe mwanadamu atawale hizi vitu zote. Lakini baadaye mwanadamu hakufanya vile Mungu alikuwa afanye, hakupendeza Mungu, hakufurahisha Mungu. Na ndio leo nataka tujirudie wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka tujirudie leo. Vita nataka tujirudie leo. Doreen, nataka tujirudie leo. Angalia gharama yote Mungu alitumia kwa sababu ya mwanadamu. Tafadhali Sharon. Angalia bidii yote Mungu alifanya kwa sababu ya maisha ya mwanadamu. Akaumba vitu vyote. Akasema vitu vyote viko baharini, mwanadamu kula. Akasema vyenye viko angani, vyenye vinatambaa na nchi yote ninakupatia mwanadamu.
Lakini mwanadamu baadaye akasurprise Mungu. Amen. Akakataa maneno ya Mungu. Akakataa, akageuza mawazo ya Mungu vile Mungu alikuwa amepanga, akakataa. Si eti hata kuna mawazo ya Mungu alibadilisha. Hapana. Ya mawazo ya Mungu vile vile alipanga ni vile vile. Lakini mwanadamu mwenyewe ndiye amegeukia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Naomba tuendelee tuangalie vile mwanadamu aliendelea kugeuka. Magi tuangalie Jeremia 2:1. Mwanadamu alipenda Mungu mwanzo, baadaye akageuka. Mwanadamu alipenda Mungu mwanzo, lakini baadaye akafanya nini? Akageuka. Mwanadamu alipenda Mungu, lakini baadaye akageuka. Mwanadamu anapenda Mungu, lakini baadaye akageuka. Jeremia 2 mstari wa kwanza. Jeremia 2 mstari wa kwanza. Enenda ukalie masikioni ya Bwana. Enenda ukalie masikioni mwa Bwana Jerusalem, ukisema, Bwana asema hivi, nakumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako. Enenda ukalia masikioni mwa Jerusalem ukisema, Bwana asema hivi, nakumbuka hisani ya ujana wako. Sikia, Mungu alipendezwa na mwanadamu hapo mwanzo. Ulipokuwa kijana, kuna vile ulikuwa unapendeza Mungu Irene. Ulipokuwa kijana, kuna vile ulikuwa ukipendeza Mungu. Lakini ulipoendelea hivyo ukamsahau Mungu. So Mungu anasema, nakumbuka hisani ya ujana wako, vile ulikuwa unanifanyia ukiwa kijana mdogo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Amen.
Nakumbuka hisani ya ujana wako. Tuendelee mangine namba 2. Jeremia 2 mstari wa pili.
Enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukaseme, Bwana asema hivi, nakumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu. Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema enende. Jeremia ndiye anatumwa. Mimi ni Jeremia wako siku ya leo, na nimetumwa kwako wewe Irene.
Amen.
Nikaambiwa ulipokuwa kijana mdogo kuna vile ulikuwa unapenda Mungu. Nimetumwa kwako Alice, nikaambiwa ukiwa kijana mdogo kuna vile ulikuwa ukipenda Mungu. Mbite, nimetumwa kwako, nikaambiwa ukiwa kijana mdogo kuna vile ulikuwa ukipenda Mungu. Mbeti, nimetumwa kwako, nikaambiwa nenda ukalilia kwa masikioni ya Mbeti, mwambie alipokuwa kijana kuna vile alikuwa akinipendeza. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mungu anasema ulipokuwa kijana ama nilipokuumba tu ile mwanzo mwanzo, kuna vile ulikuwa unanipendeza. Kuna vile ulikuwa unasikia sauti yangu. Lakini saa hii kuna vile umeniacha. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Sema sitakuacha tena Mungu.
Sitakuacha tena Mungu.
Enenda ukalia masikioni mwa Jerusalem ukisema, Bwana asema hivi, nakumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu. Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana. Yaani Israeli alikuwa ni utakatifu. Yaani ulikuwa unapendeza Mungu. Israeli alikuwa akipendeza Mungu. Israeli alikuwa akipendeza Mungu kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Israeli alikuwa akipendeza Mungu.
Amen.
Na tunaona Israeli alikuwa akitumwa, anaenda anaua watu wengi sana.
Amen.
Na ndio wakati hata wakati David alienda akahesabu wana Israeli, Mungu alikasirika sana. Maana Israeli ndio walikuwa wako na namba kidogo na walikuwa wakipiga watu wengi sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati David aliwahesabu akaona ni kidogo, Mungu akakasirika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na akamwambia nitakupiga mapigo matatu kwa sababu umeanza kunichunguza hata wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Israeli alikuwa utukufu wa Mungu. Wewe mwana Easter Church ni utukufu kwa Mungu.
Amen.
Kuna vile ukifanya Mungu wako anapata sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namba 2 inasema Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Wote waliomkula watakuwa na hatia. Wote watakaomkula wana Israeli watakuwa na hatia. Waganga na wachawi wako na hatia.
Amen.
Watakapokuguza, watakapokunyooshea kidole, wako na hatia.
Amen.
Kwa sababu wewe ni mwana Israeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu ya Yeremia 2:3, watakaokula mwana Israeli watakuwa na hatia.
Amen.
Watakapokula Halis watakuwa na hatia. Maana ni utakatifu wa Mungu, ni utukufu wa Mungu. Wacha nikwambie Magi, wewe ni utukufu wa Mungu.
Amen.
Na ndio huyu tukitoka hapa wana Easter Church, tujue sisi ni utukufu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni utukufu kwa mama yako. Watu wanapokuona wanasema alizaa msichana mrembo, alizaa kijana mrembo, alizaa kijana ako na akili. Unakuwa utukufu, unapatia mama yako sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hivyo hivyo upande wa Mungu, Israeli ni utukufu wa Mungu. Atakaye kula atakuwa na hatia. Mungu alipoumba mwanadamu ambaye ni wana Israeli, alisema atakaye mgusa ama atakaye mkula atakuwa na hatia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So wewe ni mtu wa maana sana mbele ya Mungu.
Number 4.
Number 4. Mungu aliringa na mwanadamu. Yaani Mungu aliringa na mwana Israeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu aliringa na wewe sana Doreen. Hata leo hii kuna watu Mungu analinga na wao. Kama kina Caleb, kama kina Joshua, kama kina Moses. Mungu hawezi kukosa watu wa kuringa na wao. Anasema sijaona mtu ako na roho kama ya roho ya Caleb. Sijaona mtu ako na roho kama roho ya Miriam. Sijaona mtu ako na roho kama roho ya Doreen. Sijaona mtu ako na roho kama roho ya Magi. Kuna watu ambao Mungu analinga nao hata leo hii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba ikuwe ni wewe mwana Easter Church.
Amen.
Naomba ikuwe ni wewe kuanzia leo Mungu atalinga sababu yako.
Amen.
Naomba ikuwe ni wewe mtu wa Mungu atalinga kwa sababu yako.
Amen.
Akiona ile kazi unafanya analinga.
Amen.
Hata Mungu alilinga kwa sababu ya Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wanaona kama Mungu alimwacha Ayubu, lakini Mungu alikuwa na malengo kwa sababu ya Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kama vile mzazi akuwa na msichana mrembo, sasa akikuja kuolewa anasema hapana, hata wakienda wengine watakuja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Mungu yeye aliruhusu shetani amjaribu Ayubu kwa sababu ya maringo ya Mungu. Alikuwa, unajua Mungu si kama mwanadamu. Mungu anaangalianga mwanzo wa mtu mpaka mwisho wa mtu. Sasa yeye Mungu alikuwa anajua Ayubu hata akijaribiwa kiasi gani hata muweza. Amen. So Mungu aliringa na Ayubu na akapenda kuonyesha shetani niko na watu wananipenda. Ni maringo ama si maringo?
Ni maringo.
Ni maringo hiyo ama si maringo?
Ni maringo.
Shetani na Mungu anaonyesha eti nimekupatia, nimeondoa ukingo, ingia umjaribu. Kwa sababu Mungu alikuwa ameangalia akajua hakuna vile Daudi, hakuna vile Ayubu atamgeuka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu Mungu aliringa na wao.
Amen.
Na leo hii Mungu akaringe na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Namba 4, lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo na ninyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Hapo sasa ndipo Mungu ameanza kukasirika. Umesikia hapo mbele amesema yeyote atakayemkula mwana Israeli ama yeyote atakayemgusa mwana Israeli atakuwa na hatia. Sasa hapo chini anasema namba 4, lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo na ninyi jamaa zote za nyumba ya Israeli.
Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu hata wakafarakana nami? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baba zenu, wazazi wenu waliona dhuluma gani kwangu hata wakafarakana na mimi? Kwa nini waliniacha? Hata niliwapatia vitu vyote vya angani wakule, wanyama wa baharini wakule, lakini waliona nini kwangu wakafarakana na mimi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Number 5. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu hata wakafarakana nami?
Amen.
Wakafuata ubatili nao wakawa ubatili. So mahali mwanadamu aliacha kufarakana na Mungu ni wakati alifuata vitu za dunia. Wakati mwanadamu alifuata vitu za dunia, hapo ndipo alifarakana na Mungu. Wakati mtu alianza kufuatilia vitu za dunia, akakosa kufanya vile Mungu alimshauri, hapo ndo ilianza kuleta ufarakano. Wakati unaacha kufanya vile mama yako anataka, akikwambia ukitoka shuleni fanya hivi na hivi, hapo ndo italeta mafarakano. Wakati utaacha kufanya vile mwalimu wako anataka, hapo ndo italeta mafarakano. Kama uandiki homework ya mwalimu, atakapoingia shuleni kesho aulize importance of what? Eh? Importance of water. Aenda akiangalia importance of water. Akiangalia hauna importance of water. Come and kneel down here. Akiona mwingine importance of water, where is your work? Importance of water, hauna noti mpaka ya last week. Come and kneel down here. So mwanafunzi anapokosa kuandika noti za mwalimu, hiyo ndio inaleta mfarakano. Na mwanadamu alipokosa kufuatilia ama kukula zile vitu Mungu alimwambia, akaanza kujitafutia kwa bidii zake, hapo ndio ilileta mfarakano kwa mwanadamu na Mungu. Akafuata vitu vilivyo vya ubatili, naye akawa ubatili. Bwana Yesu apewe sifa. Remember kitabu ya Colossians 3:1. Kitabu ya Colossians 3:1, kama ulifufuliwa na Yesu, yafuateni yaliyo juu Yesu aliko. So sisi tulifufuliwa na Yesu na tustahili kufuata mambo ya dunia, tunastahili kufuata mambo ambayo yanamhusu Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Tunaenda namba 6. Jeremiah 5:6, Maggie, please. Wakati tulikosa kufuata kile Mungu anataka, ndio sasa Mungu wetu na yeye akatusahau. Ndevendi tafadhali, tulipokosa kufuata mambo ambayo Mungu alipenda tufanye, ndio sasa na yeye Mungu akatuacha.
5 mstari wa 6.
Jeremia 2 mstari wa 6.
Wala hawakusema yuko wapi, yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na kivulivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapati mtu, wala haikukaliwa na watu. Nami nikawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake.
Sasa Mungu anauliza, kwa nini mwanadamu kweli ameniacha? Kama nilimweka mpaka ndani ya nchi apate kula matunda yake, nini imefanya afuate ubatili aniache? Tuendelee.
Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, mliitia unajisi nchi yangu, na urithi wangu mlioufanya kuwa chukizo. Makuhani hawakusema yuko wapi Bwana? Wala wanasheria hawakunijua. Wachungaji nao waliniasi, nao manabii walitoa unabii kwa Baali, wakafuata mambo yasiyonifaidi kitu. Namba 9. Basi kwa ajili ya hayo nitateta nanyi, asema Bwana, nami nitateta na watoto wa watoto wenu. Namba 10. Maana vukeni, vukeni mpaka visiwa vya Kitimu mkaone, Tumeni watu waende Kedari, mkafikiri sana, mkaone kwamba jambo kama hili lilikuwa wakati wowote. Namba 11. Je, taifa wamebadili miungu yao ingawa sio miungu? Lakini watu wangu wameubadili utukufu wangu watu wao kwa ajili ya kitu kisichowafaidi.
Yaani watu wamebadilisha utukufu wa Mungu. Vile Mungu alikuwa anataka atukuzwe ndani yao, wamebadilisha huo utukufu kwa vitu ambavyo havina maana. Kwa sababu ya pesa, msichana amejikosea heshima. Ndio Mungu anasema wamebadilisha utukufu wangu kwao kwa vitu ambavyo havina maana. Mpendwa, kwa nini ubadilishe utukufu wa Mungu kwako kwa vitu ambavyo havina maana? Kwa sababu ya gari, kwa sababu ya vitu ambavyo havina maana yoyote, kwa sababu ya pesa unabadilisha utukufu wa Mungu kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu yeye anataka ukionekana anaonekana, lakini kwa sababu ya tamaa za miili yenu, kwa sababu ya tamaa zenu zinazoletea vita viungo, utukufu wa Mungu umeisha kwenu.
Amen.
Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Tafadhali turudishe utukufu wa Mungu kwetu. Tusiharibu utukufu wa Mungu kwa vitu ambazo hazina maana halisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Eti halisi pesa inafanya mpaka unabadilika hata ujulikani kama wewe ni wa nani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu anataka ukae kwa utakatifu, akupatie pesa iko na heshima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata ukikaa hata ukisema acha nikahubiri neno la Mungu, hakuna siku utalala njaa. Fanya mambo ya Mungu na hakuna siku utalala njaa, mpendwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen kayuyu. Yes. Ukifanya kazi ya Mungu, kumbukeni Elijah aliambia mfalme, nimefunga mvua kwa neno langu. Na alipoenda pale jangwani hakulala njaa. Mungu alituma kunguru. Alipomaliza kutuma kunguru, akamtuma kwa mama mjane, akambadilishia kule chapati, na hata pia angeendelea kukaa huko, bado angempeleka tena mahali ingine na muandalie mahali pazuri. Kumbukeni Petro alienda akaambiwa leta pesa ya kodi, akasema mimi sina. Mungu akamwambia Petro, kwa sababu yako, kwa sababu ya utukufu wangu kwako, watu wasikuone hauna kitu, enda baharini. Huyo samaki ukirusha tu ndoano, samaki wa kwanza mtoe shekeli, uuze ulipe. Utakapopenda Mungu ni nini ambayo utapata? Bwana Yesu apewe sifa. Kanyu ukipenda Mungu nini utapata? Sijasikia wana Easter Church. Ni kama mnadoubt Mungu? Hapana. Ukipenda Mungu Mariam, utakosa nini? Aki. Tuambianeni ukweli Easter Church.
Hakuna.
Nini utakosa ukipenda Mungu? Beatrice, utakosa nini ukipenda Mungu?
Hakuna.
Eti ni gari? Nani amesema atakosa gari?
Hakuna.
Hakuna kitu utakosa ukipenda Mungu. Atavileta automatic. Ataamurisha mtu akupatie hiyo gari. Bwana Yesu apewe sifa. Kama aliamrisha kunguru akapelekea Elijah chakula, hata wewe ataamurisha mtu akuletee hiyo gari. Unaona kama haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee Magi.
12.
Tunaenda mpaka 21, so fanya haraka.
Enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya jambo hili, mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana. 13. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mambirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji.
Ni mabirika magani umechimba? Uliza mwenzako umechimba mabirika gani? Uliza Justo umechimba mabirika gani
Umechimba mambirika gani
ambayo haiwezi kuleta hata utukufu kwa Mungu?
ambaye haiwezi kuleta utukufu kwa Mungu?
Watu wangu wameniacha, wamejichimbia mabirika mawili ambayo yametoboka. Tuendelee.
14. Je, Israeli ni mtumwa?
Israeli kwani ni mtumwa? Akae katika Ya mahangaiko? Israeli ni mtumwa ama ni mzaliwa?
Ni mzalia, mbona amekuwa mateka?
Mbona amekuwa mateka ya mambo mabaya ya shetani?
Wanasimba wameguruma juu yake,
Wanasimba, wachawi, waganga wameguruma juu yake.
wametoa sana sauti zao,
Wametoa sauti zao wakisema hatainuka, hataendelea, hataenda.
nao wameifanya nchi yake kuwa ukiwa,
Wamefanya mifuko yake hata ina shilingi.
miji yake imetetemeka, haina watu.
Hata hizo yaani hata mashamba yao hayana kitu.
16. Tena wana wa Nofu na Wapanesi wamevunja utosi wao kichwa chako,
Yaani wamekugonga mpaka utosi. Wamemkanyaga mpaka pale key point.
na Wanofu na Tepesi wamevunja utosi wa kichwa chako. Je, hukujipatia mambo haya mwenyewe?
Hayo mambo yote ya kukanyagwa na wachawi na waganga, mapepo na majini, hukujitafutia wakati ulipenda vitu vya ubatili ukaniacha mimi.
Kwa kuwa umemwacha Bwana Mungu wako aliyekuongoza njiani, na sasa una nini utakayotenda katika njia iendayo Misri?
Sasa utafanya nini tena hiyo njia nyingine na uliniacha mimi Mungu?
Kunywa maji ya Silohori? Au una nini utakayotenda katika njia iendayo Ashuru? Kunywa maji ya ule mto? Uovu wako mwenyewe utakurudi,
Uovu wako mwenyewe utakurudi. Bwana Yesu apewe sifa.
maasi yako yatakukaribia. Ujue basi ukaone ya kuwa ni jambo mbaya sana na uchungu, kwa kuwa umemwacha Bwana Mungu wako.
Kumwacha. Oh Jesus. Amen. Tuachie hapo. Hata hatuendi sana.
Amen.
Yaani ni vizuri ujue ni uchungu sana kumwacha Mungu wako. Hey, Eunice, umesikia hiyo? Eh? Eti uone ni jambo mbaya sana kumwacha Mungu wako. Alice, it is a very bad thing leaving your God. Eh? Unamwacha, unamuondokea. Ni jambo mbaya sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kitu Yesu Kristo alituachia, akasema naondoka hapa, nitaondoka tu hivi karibu, na kitu ambacho nitamwachia kimsaidie ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikaa na Yesu hiyo kipindi na akasema nitaondoka tu na nitamwachia Roho Mtakatifu, na nitakapomwachia Roho Mtakatifu atawaongoza. Lakini tukiangalia kitabu ya John 14 inasema si wote waliopokea huyo Roho wa kuwaongoza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si watu wote walipokea Roho wa kuwaongoza. Amen.
Amen.
Tunaomba kitabu ya Galatians 5:18. Lakini si wote waliopokea Roho wa kuwaongoza. Amen, Easter Church.
Amen.
Sasa hii mambo yote tutakosa, tutafanya nini ndio tusiondoke kwa Mungu? Katwiri. Tutafanya nini ndio tusiondoke kwa Mungu? Uliza mwenzako Alice. Tutafanya nini sasa ndio tusiondoke kwa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitabu ya Wagalatia 18 kananu, some. Galatians 5:18. Hiyo nataka msikilize vizuri vile inasema.
Galatia.
Kuna watu walio na roho. Watu walio na roho ya Mungu wanafanyanga mambo mazuri ya Mungu. Na watu wale walikataa kupokea roho ya Mungu wanafanyanga mambo ya ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huyo roho aliachiliwa, Ndorin, wakati Roho Mtakatifu aliachiliwa, Biblia inasema kwa John 14, si wote waliompokea huyo roho. Sasa wale hawakupokea roho, sikia kazi yao. Amen.
Amen.
Tusome. Ni vizuri tutafute roho.
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Hampo chini ya sheria.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Matendo ya mwili, wale hawajaongozwa na sheria ya Mungu, matendo ya mwili ni dhahiri kwao ama ni wazi kwao.
ndiyo haya.
Tusomee tena 18.
18. Lakini mkiongozwa na Roho
Mkiongozwa na Roho wa Mungu, ambapo si watu wote Na si watu wote walikubali roho wa Mungu. Roho wa Mungu unampatanga kwa njia gani kama hatujaenda? Ndio wale hawana huyo roho wampokee saa hii. Roho wa Mungu anapatangwa kwa kukataa mabaya na kutenda yaliyo mema.
Amen.
Maana roho wa Mungu ni mtakatifu, hawezi vumilia hasira, hawezi vumilia fitina kwako, hawezi vumilia wizi kwako. So utakapoachana vitu kama hizo, ndio Roho Mtakatifu atakaa kwako, akufundishe upendo, akufundishe amani.
Amen.
Amen. Tusome.
Lakini mkiongozwa na mwili ni dhahiri ndiyo haya. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya:
Number 1,
usherati,
watu ambao hawana roho ya Mungu ama watu ambao hawana Mungu ndani yao, kile kiko ndani yao ni uasherati.
uchafu.
Mwezi wa 5 tulisoma mambo ya nini? Tulisoma who is God. Tukasema Mungu ni nani? The creator and the spirit.
Amen.
God is spirit, God is the creator. So kama God is the spirit, kuna wale hawana huyo God, kuna wale hawana huyo spirit, na wale hawana huyo spirit ndio kitu ya kwanza wametawaliwa na uasherati, maana hawana God's spirit ama hawana spirit ama hawana God. Amen.
Amen.
Number 2, Magi,
Uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui,
uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi. Wachawi hawana roho ya Mungu.
uadui,
Mtu akiwa na uadui na mwenzake ana roho wa Mungu ama ana Mungu.
ugomvi, wivu,
Ugomvi. Kama wewe ni mgomvi, hauna Mungu ndani yako.
hasira,
Kama wewe ni mwenye wivu, hauna Mungu ndani yako. Kama wewe ni mwenye hasira, hauna roho wa Mungu ndani yako.
fitina,
Kama wewe ni mwenye fitina, hauna roho wa Mungu ndani yako.
fanaka,
Faraka, kama una faraka, hauna roho ya Mungu ndani yako.
uzushi.
Kama una uzushi, hauna roho ya Mungu ndani yako. Uzushi ni nini? Uzushi ni kudhalilisha mtu. Kama vile pasta anaweza ponya kiwete. So akiponya kiwete, mtu anasema huyo pasta ni wa mashetani, huyo pasta amefanya miracle ya shetani, huyo pasta ana nguvu za shetani. So watu ambao hawana roho ya Mungu ndio unaonanga mapasta wakiponya watu wanaleta uzushi. Wanaleta uzushi wakisema hizo, those are not the powers of God, those are the powers of evil. Wanaweza wapewa sifa, maana wanadhalilisha Mungu, hawataki Mungu aonekane, hawataki sifa za Mungu zidumu, wanataka Mungu aonekane chini.
Amen.
Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
So ukisikia mtu anaongea eti pasta aliponya kwa nguvu za giza ama pasta anaabudu shetani, huyo mtu ni mzushi. Wanaweza pewa sifa. Na kitu ya pili, kuna watu wanasemanga pasta fulani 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 wa shetani.
Amen.
Na mimi nauliza, si Mungu amesema nimeweka vitu vinne mbele yako? Ukitaka mabaya fanya, tena ufanye sana. Ukitaka uzima chukua, tena uchukue sana. Ukitaka baraka chukua, tena chukua sana. Sasa pasta akiamua kuwa wa shetani, shida yako ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwenye atafanya judgment ya huyo pastor, sio wewe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anasema if you judge, wewe uko chini ya sheria na wewe si mtenda sheria.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So mambo mengine ni Mungu mwenyewe atajua kile unastahili kufanya wewe mwenyewe. Abudu Mungu, usiwe mzushi.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Tusomee magia leo.
Husuda.
Usikuwe ni nini?
Husuda.
Tuko wapi kwa uzushi?
Tuko namba 21.
Tulikuwa uzushi. Hiyo ukitaka kujua mambo ya uzushi ni Warumi 1:21.
21.
Warumi 1:21 inatuelezea vizuri sana kuhusu uzushi. Hebu ongea, hebu soma Warumi 1 mstari wa 21.
Romans.
Mambo ya uzushi ambayo watu wanadhalilisha Mungu. Watu wanafanya mabaya kwa Mungu wao, yaani wanaongea Mungu wao vibaya. Romans 1 21. Romans 1:21.
Inasema,
Tusikie maana ya uzushi.
kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, nao mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
So watu wenye uzushi ni watu ambao wenye mioyo ya ujinga. Eti pastor hakuponya. Pastor alikuwa na powers of evil. So Mungu anasema walipomjua Mungu hawakumchukulia kama Mungu na hawakumwabudu kama Mungu, bali walieneza mambo ya uzushi ambapo mioyo yao ilitiwa giza na wakakuwa katika hizo giza. Tuendelee. Husuda, ulevi, ulafi, wale watu hawana roho. Husuda, ulevi,
Ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Kama wewe ni msharati, ufalme wa Mungu hauna, utachomeka tu miaka 1000. Kama wewe ni mchafu, utachomeka miaka 1000. Kama wewe ni mfisadi, kama wewe ni mwabudu sanamu, kama wewe ni mchawi, kama una uadui, kama una ugomvi, kama una wivu, kama una hasira, imagine hasira itakufanya uchomeke. Kama una hasira, kama una fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, wale wanakula, ukisikia maamri unatoka. Njoo, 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 njoo. Viazi tamu, viazi tamu. Sasa umelala. Umelala kwa kitanda, usikie labda una relax. Viazi tamu, viazi tamu. Na watu wa Mombasa wana sauti jamani. Mchicha mkunde, mkunde. Wana sauti ya kuita. Viazi tamu, viazi tamu. Viazi tamu, viazi tamu. Sasa unasema unatoka nje haraka. Viazi tamu. Viazi tamu unaletewa. Maamuri chai, maamuri kahawa, lete. Makondo pia lete. Samsa moto, samsa moto, lete. Uwe ulafi, maana hakuna siku utatimiza kile Mungu anataka. Kama huwezi kufunga na kuomba, kuna mambo mengine hautaweza. Na kwa sababu Mungu anataka ufunge, ndo anasema walafi wenye hawezi tulia bila kukula hawatarithi ufalme wa Mungu.
Amen.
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 Waliopokea Roho wa Mungu matunda yao ni haya. Endelea. Namba 21, I think.
21. Lakini tunda la Roho ni upendo,
Tunda la Roho, wale walipokea Roho wa Mungu ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Sasa
Upole kiasi, juu ya mambo hayo hakuna sheria.
amen. Sasa unaambiwa wale watu walipokea Mungu ndani yao. Sasa wewe kama huna Mungu ndani yako, jiangalie vizuri, hauna upendo, huwezi kupenda. Hiyo sasa inamaanisha hauna roho wa Mungu ndani yako. Kitu ya pili, Doreen, tumesema watu waliompokea roho ambaye ni Mungu wako na upendo. Uko na upendo, Doreen? Watu waliopokea roho wa Mungu wakati Yesu Kristo alienda mbinguni wako na furaha. Mnafurahi Easter Church? Amen. Unafurahi Mbite? Mwenda unafurahi? Watu waliopokea roho wa Mungu ambaye ni Mungu wako na furaha, wako na amani. Wewe uko na amani ama unafikiria school fees? Eh? Una amani ukijua Mungu anaweza. Watu waliopokea